Simba wenyewe akikwambia ubaya ubwela, unaenda kufanya kazi kule dhidi ya Bravos.
Yes, Ubaya Ubwela kama unavyoona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ubaya Ubwela wanafanya kazi yake. Mpaka kufikia dakika hii tuna pointi 9. Tunazungumzia michuano ya shirikisho. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Na timu yetu naendelea kupambana, inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League. Pia tunazungumzia shirikisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ubaya Ubwela unaendelea.
Tuanzie hapa, mna mchezo dhidi ya Bravos ugenini. Mpaka sasa hivi mna katika kundi lenu mna pointi 9 mmezikamata. Mchezo huu ndio unakuwa hatima yenu Simba Sports Club kabla mjarudi Benjamin Mkapa. Unadhani Simba anaweza kapata alama moja au alama tatu? Maana Bravos ametoka kujeruhiwa dhidi ya Constantine na ana pointi 6.
Kupata alama 3 ama alama 1, hiyo tunaweza tukazungumzia ndani ya dakika 90 ndizo zitazungumza ni kitu gani tumekipata. Ila yote kwa yote, naomba klabu yangu ipambane tupate pointi 3 muhimu ili tuzidi kukaa sehemu nzuri zaidi. Tukishindikana basi tupate hata sare pia. Pointi 1 nayo ni pointi. Tunakuwa na pointi 10, tunasubiri anayekuja nyumbani, tunamaliza shughuli, Ubaya Ubwela unaendelea.
Mbona kama umepoa hivi?
Hapana, sijapoa, nina uhakika na timu yangu. Ubaya Ubwela mzee kimenuka. Kwenye michuano hii nadhani naona wasiwasi na hii klabu. Sisi ndo tumeanzisha, wengine wanafuata.
Na mkuu meneja wa habari wa Young Africans Alikamwe anakuambia kama Simba hata akachukua pointi 12 lakini asiende kokote kwenye ile kundi lake.
Kama
Simba akichukua pointi 12 hata asiende kokote katika kundi lake.
nani kazungumza hivyo?
Alikamwe.
Sasa Alikamwe kaka, yule anaitwa msemaji. Msemaji yoyote kuzungumza ni jukumu lake. Hata mimi pia hapa nazungumza. Kuona zungumza kile ninachokiamini upande wangu. Ila mimi nina hakika kwa yeye anachokiamini inawezekana iwe, ila mimi sitaki kuamini kile alichokizungumza kwa sababu nina imani na klabu yangu. Kwa Simba na uhakika ikifanya vizuri safari kaka nusu naingia. Uhakika 99%.
Sio mwaka robo.
Hapana, nusu kaka naingia, na uko nusu akinikalia vibaya kaka narudi na ndoo. Kabisa kaka. Uko nusu akinikalia vibaya kaka ndoo narudi nayo mji huu. Wallahi nakwapia.
Kipi inakupa jeuri?
Timu sinaiona brother. Unajua Simba hata msimu uliopita pia narudi nyuma. Niliwaambia watu kweli Simba hatuna timu nzuri, hatuna timu bora kama wanavyoamini wao. Ila Simba hii inaenda robo finali na watu walinikatalia. Unaona? Watu walinikatalia kaka. Simba msimu uliopita simeshia robo finali, ambayo Simba ambayo ilikuwa tia maji tia maji watu wengi walikuwa naita. Ila Simba sasa hivi nina imani kaka, mimi ndo narudi nayo. Kabisa kaka, finali naenda. Simba hii kaka final naenda. Hakuna kunizuia.
Nani anakupeleka finali kwa wachezaji wako ambao nataka utambe?
Kunipeleka finali kwa sababu mchezo wa mpira kaka unakuwa na wachezaji 11. Na hakika wachezaji wote wa Simba watanipeleka finali. Wote wa Simba wananipeleka nusu finali ama robo finali. Kwa sababu kiasi ya watu namzungumzia hachezi peke yake. Kuna wengine. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wa Simba wanaipeleka Simba nusu finali ama robo finali. Na uhakika na hilo.
Tuzungumzie kiwango cha Charles Ahoua pale Simba Sports.
Kiwango cha Charles Ahoua nishakizungumziaga mara nyingi. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri. Hakiwa uwanjani haumuoni. Ila kaka ni mchezaji mmoja hatari sana yule. Yule jamaa anajua. Tena anajua sana, sio kidogo. Ile kaka mashine. Havumi kaka. Ila muogope kana mbali. Haua kaka mashine ile kaka.
Tuzungumzie kwa upande watani wenu Young Africans. Wamesafiri, wapo kule Mauritania, wanacheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Al Hilal hawa walimpasua Benjamin Mkapa chuma mbili, Young Africans alikufa.
Na
Unaona Young Africans kipata matokeo wenyewe wanakuambia tuna alama 4 lakini na kuchukua alama 3. Kauli ya gusa achia twende kwao ndio inamfuata Ibenge.
kwanza niwaombee watani zangu. Niwaombee watani zangu. Mwenyezi Mungu awajalie wachukue pointi 3. Kwa sababu mimi cha kwanza kitu ambacho nasimamia kwenye michuano ya kafu, cha kwanza nasimamia taifa. Baada ya hapo Simba na Yanga wanakuja. Kwanza niwaombee Mwenyezi Mungu awajalie wapate pointi 3. Maisha mengine yaendelee. Sina lingine, yani niwaombee hilo tu. Yaani wanavyoamini wana Yanga na pia mimi naamini hivyo, yani iwe hivyo tu.
Kwa nini?
She, taifa kwanza. Simba na Yanga wanafuata.
Wao mmeungana.
Mimi nipo na Yanga kwa sababu ya taifa.
Swahili, mbona wengine mjaungana, wewe ndio muungana nao.
Serious kaka. Kaka, tukija kukutana Simba na Yanga kaka, mimi na yeye hatuna undugu.
Ila hapa
Ila hapa michuano hii kaka, taifa pale nasimama bendera ya Tanzania, simama bendera ya Yanga.
mbona wengine anakwambia hatuna undugu nao hata kimataifa, hata kwenye ligi.
Huyo ana jilasi zake tu, sio mtu wa mpira huyo. Huyo kaka sio mtu wa mpira kaka. Mpira bwana, tunapofika kwenye michuano hii kaka, lazima tuwe wamoja, tushikamane. Kwanza mimi naombea tu Yanga. Naombea Yanga wapate pointi 3 muhimu, wakija nyumbani hapa napo wachukue pointi 3 muhimu, maisha mengine yaendelee.
Tuwazungumzie kwenye calculator bado ipo Young Africans.
Juzi nilienda Kariakoo niliwakuta watu wanazo wanapiga, kuna pointi 3 sijui za Hilali, tukichukua pointi 3 za fulani tukizeka hapa tunakuwa na pointi 10. Kwa hiyo naombea iwe hivyo.
Unamwona mwalimu Sadri Ramovic kuipeleka Young Africans kwenye sehemu ambayo wenyewe wanapataka kufika hatua ya nusu finali.
Saidi anapambana, timu tunaiona inacheza, ila tu kuna kitu kimoja Saidi ambacho ile timu anavyoenda nayo, hilo jambo linaweza likamkosti siku moja. Endapo akikutana na timu ambayo yuko vizuri kule mbele, Saidi inaweza kumwathiri, kwa sababu Saidi mfumo wake ananikumbusha kocha mmoja tulikuwa naye pale Uchebe, tunapanda wote. Kwa hiyo ile ni inakuwaga ni changamoto sana ukikuta watu wenye kasi, inaweza kukuathiri baadaye.
Shukrani sana.
Asante.